Nafahamu Mheshimiwa Makamu wa Pili, jimbo hili upatikanaji wa maji huko 60%, kwa maana bado tuna kazi ya kufanya. Lakini niwaahidi wananchi wa jimbo la Ole, nikiwa na dhamana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika mkoa huu, tutaendelea kusimamia kuhakikisha kuwa maji katika jimbo la Ole yanapatikana katika maeneo yote na muda wote. Kazi ya kulaza mabomba sasa inaendelea. Tuko katika kilomita 4.5 ambapo tunaweka mabomba ya inchi 6 ambayo yana uwezo kupeleka maji katika maeneo mengi sana. Lakini mipango ambayo tunayo kupitia ZAWA chini ya usimamizi wa mkoa ni kujenga matangi mengine mawili makubwa, moja litakuwa la juu, moja la chini, kuhakikisha kuwa maji yanapatikana kwa wingi, pamoja na kuchimba visima vingine viwili katika jimbo hili la Ole. Kwa kazi hiyo itafanyika. Naomba tuendelee kuwa wavumilivu, lakini Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake ya Mapinduzi Zanzibar, kazi hiyo ndugu zangu itafanyika. CCM oye! Katika suala la afya kazi imefanyika na nyote ni mashahidi. Tumejenga hospitali ya wilaya imo ndani ya jimbo la Ole, iko pale vitongoji. Ni hospitali ya kisasa kubwa na tayari tumeshaweka vifaa kwa ajili ya kuanza kazi. Wakati wote tunasubiri utaratibu Mheshimiwa Rais aje afungue, halafu hospitali hile ianze kutoa huduma kwa wananchi wa hapa. Nataka niuhakikishie kama Mheshimiwa Rais alivyosema mwenyewe, huduma nyingi za msingi zitapatikana katika hospitali ile, lakini pia na dawa. Kwa hiyo hilo litaka kulisema kwa wananchi wa jimbo la Ole. Katika suala la umeme, maeneo mengi tumepeleka umeme. Mheshimiwa Makamu, kwa bahati nzuri eneo la vitongoji ambao ni sehemu ya jimbo la Ole tuna wawekezaji wengi wadogo wadogo ambao wameweka crusher. Tumepata changamoto kidogo ya umeme, lakini ZECO wataweka transformer nyingine kuwezesha viwanda vile kufanya kazi vizuri, lakini pia na huduma ya umeme kuweza kuwafikia wananchi wengi zaidi. Maeneo ambayo tumeweka umeme ni mengi sana, zaidi ya 12 ndani ya jimbo hili. Lakini hapo hapo tunafahamu katika bonde la Mfubaha ambalo wananchi wanalima mboga mboga, tutaweka njia mpya ya umeme pamoja na transformer kuhakikisha kuwa umeme kwa wananchi wanaofanya shughuli zao za kiuchumi unapatikana katika maeneo yale sambamba na maji katika bonde lile. Lakini pia kuendelea kuweka transformer na kujenga njia mpya ya umeme katika eneo la Vikunguni. Hilo kwa upande wa umeme. Kwa upande wa barabara, Mheshimiwa Makamu wa Pili, unafahamu tuna barabara ambazo tutazijenga kupitia wale Waturuki. Tuna barabara pia zitajengwa kupitia utaratibu wa wenzetu wa China ambazo zina urefu wa kilomita 27.6. Barabara hizi ni tano, naomba nizitaje ili tujue wananchi wa Ole kazi ambayo serikali inakwenda kufanya karibuni. Kwanza ni barabara ambayo itaanza Machomane, itapita Wawi na vitongoji, ambayo itakuwa na urefu wa kilomita 8.1. Hiyo ni barabara ambayo tutaijenga kupitia utaratibu huu wa wenzetu wa Turuki. Lakini barabara nyingine ni ya Kianga Gombani ambayo itakuwa na urefu wa kilomita 5.7. Barabara nyingine ni ya Dodeani Uwandani mpaka vitongoji ambayo itakuwa na urefu wa kilomita 5.9. Barabara nyingine ambayo tutaijenga katika kiwango cha lami pia ni barabara ya Wawi ambayo itaanzia Mesi Mzambarau Mboko yenye urefu wa kilomita 6.4. Na barabara nyingine ambayo wananchi wameanza kutoa nguvu zao ni barabara ya Ng'ambwa Vikunguni ambayo ina urefu wa kilomita 1.5. Kwa barabara hizi ambazo zina urefu wa kilomita 27.6 Zitajengwa kupitia utaratibu huo. Bahati nzuri wakandarasi tayari wapo site, wanaendelea na maeneo mengine kusafisha, na barabara hizi zitajengwa katika kipindi kifupi kinachokuja.